Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Kiufupi, hii ndio taarifa ambayo wanayanga wengi walikuwa wanaisubiria kuiona au wanaisubiria kuisikia. Ni taarifa ambayo kila mmoja alikuwa anaitazama kwa jicho la husda kuhakikisha kwamba ni kweli this I will complete, kwamba hili jambo litatimia. Young Africans mwanzo kabisa walikubali kufeli kwa usajili wao ulifeli, walikubali. Usajili ambao walikubali ulifeli ni ule wa Mohamed Doumbia, Celestine Ecua, Lassine Kouma, lakini pia usajili ule wa Chuma Chuma Chumani, Ani Boba Boyeli, Bwana Ofe Shikola na Edmund John. Young Africans they plays na wanakiri kabisa kwamba huu usajili ulifeli na haina mashaka, lakini haijaisha mpaka iwe mwisho. Wanaendelea kufukuzia mwizi kimya kimya, wakiwa wanalinda heshima ya msimu uliomalizika, kwa maana ya mataji manne walionayo. Sasa wanaendeleza, wanatafuta taji la tano mfululizo, bonge moja la history ambao wanaenda kuifanya hapa, na of course si mchezo kwenye mapambano ambayo Young Africans wanapambana msimu huu ni makubwa sana. Imagine kwamba Young Africans angekuwa ndiye ana kikosi kama ambacho timu zingine zinacho. Nazungumzia hapa Simba, nazungumzia kikosi ambacho ipo nacho Azam, nazungumzia kikosi ambacho ipo nacho Black Stars. Angekuwa nacho kikosi hicho Young Africans, unadhani kuna mtu angeweza kumshika kweli? That is not easy, sio rahisi, kwa sababu Young Africans wameshathibitisha ubora wao kwenye engo tofauti tofauti. Sasa moja baada ya hapo Young Africans kuona sajili zake zimefeli, ndipo ambapo Engineer Genius, Engineer Hersi Said ameamua moja kwa moja kuingia kule sokoni, ambako soko lenyewe linasema hivi: karibu na hela, huduma utapata. Ni soko la wachezaji ambao ni kedekede. Moja ni taarifa ya kurejea kwa mchezaji ambaye ni amewahi kucheza namba 10 bora zaidi na aliwahi kwenda katika klabu ya Wydad Casablanca akitokea Young Africans, akaenda kule Al Ittihad kule Libya. Si mwingine ni Stephane Aziz ambaye inasemekana rasmi atarejea katika kikosi cha soka cha Young Africans kwa ajili ya kuibeba klabu yake pendwa ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia jambo lingine au mtu mwingine ambaye anawekwa kwenye kikaango cha mahesabu ya wananchi si mwingine ni Chuma Chumani, mwanaume ambaye ni Jean Marc Claude Girumugisha, nyota wa Burundi huyo, wa kimataifa wa Burundi, ambaye anaonesha ubora wake, anachapa kazi, si mchezo mchezo, Jean Marc Claude Girumugisha. Lakini pia unaambiwa Young Africans hawajaishia hapo, safari moja kwa moja mpaka bondeni kwa Madiba kuitafuta rangi nyeupe ya kule Chile, namba 10 yenye ubora wa hali ya juu mno, ambaye ni Costa Marcelo Ivani Allende. Yeah. Mama. Moja kati ya sajili ambayo nadhani inaweza ikatikisa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wako perfect sana, lakini pia ni chaguo sahihi kwa wananchi kama watafanikiwa kuwapata. Na niseme tu kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao kiwango chao ni kikubwa, sio kidogo kama ambavyo people wanadhania. Wana uwezo mkubwa, wanajituma, lakini pia wanakupa product ambayo pengine ulikuwa hauna au ulikuwa unahitaji, kwa maana ya huduma ambayo wanaweza kukupa ni ile ile. Kwa hiyo moja kwa moja Engineer Hersi Said amefanya mahojiano kabla ya hapo, akaelezea namna gani hizo mikakati zimeanza kutekelezwa. Kwanza Stephane Aziz Ki, kwa sababu familia yake ipo Tanzania, haikuwa rahisi kuzungumza naye, haikuwa rahisi kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaipenda kwanza Tanzania. Kwa hiyo Kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaipenda Tanzania, haikuwa kazi ngumu sana kwa Stephane Aziz kujoin na klabu ya The Green Yellow Army, na hapo ndipo ambapo Engineer Hersi anasema alifanikiwa kiurahisi sana kuweza kumpata. Lakini Jean Marc Claude Lumugisha maana Engineer Hersi ametembea sana huko Al Hilal huko Sudani akiwa anamtafuta, na tayari Lumugisha ana taarifa nyingi sana kuhusiana na Engineer Hersi. Kiufupi wanafahamiana vizuri kwa sababu Engineer Hersi ashaenda mara ya kwanza akamkosa, mara ya pili akamkosa, mara ya tatu akamkosa. Hii ni ruti ya nne kama ilivyokuwa kwa Alan Starboy Okello. Sasa mambo ni kama tayari yameanza kukubali kwa Engineer Hersi na kumfanya kuwa mchezaji mwingine ambaye ni expensive player kuja kujoin na klabu ya soka ya Young Africans. Unavyoambiwa Jean Claude Gilimugisha, oya blaza, acha kaa mbali. Haya ni maisha ambayo wananchi wanayataka, yani kufurahia ni intensity ambayo Young Africans they need. Yani Yanga ni furaha ambayo kwao wanaitaka vibaya mno, na kama ndio furaha ambayo wananchi wanaitaka, basi tutarajie kuona Young Africans wakifanya makubwa zaidi kwenye msimu huu, kwa sababu kama watadefend ubingwa huu wa tano mfululizo wa NBC, kwa maana wataenda kuwa mabingwa mara ya sita, kwa sababu usajili ambao wanaupata utakuwa ni usajili mkubwa sana ambao utashtua sana watu kwa msimu huu. Huu usajili mimi naona engineer amepania kweli kweli, kwa sababu kama msimu huu amefeli, manake atatafuta namna ya kufuta yale makosa ambayo waliyafanya, na ni makubwa kwa kweli. Unapofanya usajili alafu usajili unafeli, ina maana ni makosa makubwa sana ambayo unakuwa umeyatengeneza na ni udhaifu mkubwa sana ambao unakuwa umeonyesha. Sasa kama unakuwa umeonyesha udhaifu mkubwa kiasi hicho, basi ni wazi unapaswa kuuboresha au kurekebisha, kwa sababu kila kitu kinaboresheka na kila kitu kinarekebishika. Kwa hiyo Young Africans kwa sasa wanarekebisha sehemu ambapo waliharibu, kwa sababu kila kilichoharibika kinaweza kutengenezwa na kila kilichotengenezwa kinaweza kuharibiwa. So usajili uliofeli wa Mohamed Doumbia, usajili uliofeli wa Celestine Ecua, usajili uliofeli wa Lasnico Magic, usajili uliofeli wa Andy Boba Bo Yeli, usajili uliofeli wa Edmund John pamoja na Ofishkola unarejea tena kwenye utawala ambao wananchi wenyewe wanauona ni wa haki na usawa. Katika vitu ambavyo Young Africans kwao ni intensity na vinamata sana, ni kumwamini sana kiongozi wao. Anapoteleza wanaamini kweli tumeteleza. Sio muda wote utapatia, lakini sasa ukirejea tena, rejea na kitu kizuri ili uwafurahishe. Furaha ya wananchi ni kuona timu nzima ina furaha, viongozi wana furaha, hakuna migongano, yani amani imetamalaki, kila mmoja anafurahi, ndicho ambacho wao wanakienjoy. Kwa hiyo tutarajie kumuona Jean Marc Claude Gilimugisha, tutarajie kumuona Stephane Aziz Ki, Marcelo Ivan Allende, pia tutarajie kuona ubingwa wa tano katika msimu huu 2025 2026. Tarajie kuona Yanga bingwa 2026 2027. Tutarajie kuona Yanga bingwa 2030 2031. This is how it is.